Nilikuwa nimeongea mpaka na Bettybayo kwa simu, kaambia hiyo ndoa yako haitakupeleka mahali. Hakunisikia. Nilimwokoa, si alikuwa rafiki yangu. Akuwa tuko tumekosana. Si alikuwa ananitegemea kwa sababu ya bills, ya kulipa bills. So lazima angenipigia. Mimi nilikuwa wa bills. Kila mtu alikuwa na ofisi yake. Mimi ofisi yangu ilikuwa ya kulipa bills. Na akaniambia si hata kufa, mimi ndio nitakufa. Sasa nani amekufa? Kwa sababu Mungu anaongeaga na wewe na sign. Shida ikija kutokea, Mungu anakuoneshaga. Hata mwanaume akiwa mbaya, Mungu anakuoneshaga this is not your husband, lakini bado unaendelea kung'ang'ana na roho yako, lakini Mungu huongea. Hata kabla hujaenda kwa nabii akuonee, unaonaga this is not the right way. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Wangapi wameinenewa kitu lakini wakapuuza na wakuta ni ukweli? Unaambiwa huyu mwanaume akupendi, lakini wewe unaendelea kuinsist. Huyu mwanaume atakuja kuua, bado unaendelea kuinsist, baadaye unakufa, lakini Mungu alikuwa amekuongelesha. Mungu anaongeaga na mtu hata bila nabii. Hata mimi nikitaka kujua kama kiti ya Kasarani nitapita ama nitaanguka, nitajua kabla hata hiyo siku ya 2027 haijafika. Maana Mungu huongea na mtu.